Na huna wasiwasi kwamba ikitokea ukawekwa pembeni utaendelea kubakia kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Haijatokea bado Masudi.
Ikitokea lazima tuyafikirie kesho,
Haijatokea. Unajua mimi
sababu kuna mwenzio mmoja nilimuona anaimba wimbo, nikasema okay, kumekucha, kumekucha. Sasa kila mtu of course, unajua hatuwezi kuwajumuisha kama timu, kila mmoja anasimama kivyake, kila mmoja ana plani yake. Juzi tena nikaona taarifa nyingine inasema mwenzenu mmoja ameshaanza maandalizi ya kwenda CCM.
Taarifa.
Sasa hayo tena ya kwake, huwezi jua ukweli uko wapi.
Actually mi sipendi kumzungumzia mtu, lakini we jua Ester Bulaya, nilitoka CCM, wewe unanijua, na nilikuwa kada kweli kweli, na nilipikwa huko, nikawa kiongozi wa vijana, mkuu wa idara ya hamasa na chipukizi taifa.
Ndio.
Sikufukuzwa wala sijatoka kwamba nilishindwa, niliamua mwenyewe kuingia siasa za upinzani.
Okay.
Nipo for 10 years, si umenielewa? Kwa hiyo
Upo.
nipo bado.
Kwa umri wako bado hujakuwa mtu mzima mzee, na siasa maana na siasa zinakusubiri kwa hamu kubwa sana.
Mashallah, anafikisha miaka 45 hapo. Sawa.
Wanaokusikiliza wanatamani kujua, sababu wewe ni kiongozi, maana yake wanatamani kujua mwelekeo uko wapi.
Yes.
Ni kwamba ukibaki Chadema ukawa ukazikosa nafasi utaendelea kubakia kama mwanachama wa kawaida, wakati wewe pengine una hadhi ya nafasi ya kiongozi, umepikwa ukapikika.
Kwanza mpaka sasa hivi ni mwanachadema, ni mbunge.
Sawa.
Jimbo la Bunda pale liko wazi. Ukienda sasa hivi kwa vyama vyote, ukihoji watu 10, nani anayefaa kuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini? Wa vyama vyote watakwambia Ester Bulaya.
Kwa chama gani? Wewe mwenyewe?
Si ndo nasema? Yaani mpaka sasa hivi wananchi wa jimbo la Bunda mjini wa vyama vyote ukienda kuwahoji watakwambia mtu ambaye sisi anatufaa kuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini ni Ester Bulaya. Na mimi nitagombea, niko Chadema na itabaki kuwa hivyo.
Wale watu wa Bunda wanaamini katika mtu au katika chama na itikadi zake?
Unajua uzuri wa jimbo la Bunda mjini pale hauwezi ukasema kuna chama kimedominate 100%. Chadema wapo, CCM wapo. Lakini Bunda mjini sisi tuna slogan yetu kwamba Bunda yetu kwanza, vyama baadaye. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unataka kushinda, ukifanya utafiti lazima kama candidate usitegemee zaidi kula za vyama. Yaani kula ya vyama ikusapoti wewe, lakini wewe lazima utengeneze majority, yani uwashawishi watu.
Lakini Esther, sisi haturuhusiwi kugombea bila ya kuwa na chama.
Yani nakuja huko ninachosema, yani nakuja huko. Kwa mfano wewe ukisema Tarime pale unaweza kusema 90% labda 80 au 70 wamedominate Chadema. Kama ukienda Pwani hivi unaweza ukasema mkoa wa Pwani huko labda 80% 70% ni CCM. Lakini Bunda ilivyo CCM wapo, Chadema wapo.
Kwa hiyo unachomaanisha anatazama zaidi candidate, yule mgombea.
Ili yes, yani uwezo wako na wana Bunda walivyo. Kama CCM imepitisha mgombea mbaya, wana CCM hawatampigia kura. Hawatampigia, watampigia wa chama kingine hata kama akiwa UDP. Kama Chadema watapitisha candidate mbaya, alafu kuna chama kingine kina mgombea mwenye sifa wanazozitaka, watampitisha. Ndio maana mimi nilivyokuwa CCM haikuniwia vigumu, kwa sababu tayari nililiandaa jimbo tangu 2011.
Wakati tunakwenda kwenye habari, kwa maelezo unayoyatoa maana yake ni kwamba Ester Bulaya tunayempenda akisumbuliwa Chadema anaweza asiende CCM, lakini atatokelezea hata NCCR, lakini kwa sababu yeye kama mtu Bunda mjini wanampenda.
Wanamhitaji.
Au unatuandaa kisaikolojia?
Sijasema hivyo.
Sisi tumekuelewa.
Na kwa sababu alichokisema Masud,
Mheshimiwa, unatutengeneza.
Hapana,
Sisi watu
Sisi watu wazima wenzio ujue.
sijasema hivyo. Sawa, sijasema hivyo.
Usitufanyie hivyo bana.
Tatizo, unajua tatizo na mimi ni mwandishi. Tatizo hapa Masudu unataka jibu lako, Feti anataka jibu lake. Mimi nimewaambia, mimi ni Chadema, mmeniuliza mazingira ya Bunda na mimi nimewajibu mazingira ya Bunda yalivyo, na ndio maana
Tumekuuliza kuhusu possibilities.
lakini
nilivyotoka CCM 2000 na ngapi na 15 nilishinda, sijui umenielewa, na nikamwambia wananchi wa Bunda wanataka mtu sahihi anayeweza kuwasemea wao. Sawa.
nadhani mheshimiwa, tunaenda kwenye habari sasa hivi. Kwa kifupi mimi naweza nikasema tu Masudi alivyokuuliza kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akagombea bila kuwa na chama.
Exactly.
Chama ni tiketi yako wewe kwenda kugombea. Wanabunda wanapenda mtu yote mradi ambaye wao wanampenda.
Wanampenda.
Feti.
Ester Bulaya alishawahi kuwa CCM akatoka akaja upinzani akashinda. Kwa hiyo manake vovote vile kama alivyosema Masudi, by hook or by crook Ester Bulaya atagombea.
CCM haipo, Chadema haipo,
Mimi
Kwa hiyo haijalishi huku mkimwacha.
UPDP.
nitagombea, niko Chadema na Chadema hawajaniambia wanitaki.
Kupitia popote.
Tunakwenda kwenye habari.
Mimi Feti nikirudi nitamrudisha hapo kwenye hili la Chadema.
Sawa, namba yetu ya simu ni 0759 956 840.
Sitoki hivi hivi.
Unaweza ukatuma message, piga simu pia utapokelewa, lakini pia unaweza ukatuma voice note kupitia kwenye WhatsApp. Tutarejea baada ya kusikiliza PB News. Hivi sasa tayari ni saa 1 kamili za asubuhi. Good morning.
Timu yako ya habari ina ya uhakika na mapya kabisa ndani ya Power Breakfast News Team.